We, leo nimefanya kazi mingi. Nimefanya kazi nini? Mengi. Mengi. But let me tell you something. DCI Fred, you are risking. This guy is not a joke. It's not a joke. It's not a joke. That guy is either mupate grace alafu sutu huyo jamaa kufe. Kuna wengine usifai kuacha. Mkisapata grace, uende huyo jamaa Fred, uende upige risasi uache huko baharini au uache huko mtoni. It's very dangerous. That guy is very, very, very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Haogopi? Unaona venye ana behave? He's behaving very vigorously. He's behaving very, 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 very weirdly. Kwa wale subscribers wangu wote, I thank you very much for reaching me where I am today. Continue subscribing so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Nikiendelea, nimeona hiyo video venye huyo jamaa anapiga thumbs. The guy is anapiga chest, yani anaona kama nakugangari. Unadhani uko sawa, lakini ukae ukijua Fred is not a joke venye unafikiria. Usidhani Fred is a joke. Fred is not a joke, atakumaliza. Fred Fred, fungeni huyo jamaa na kamba. Jamaa mtu kama huyo umfai kuacha hivyo anatembea tu hivyo. Fungeni kamba na kamba ya nyuma hivi. Atembee akiwa na kamba. Bila hiyo huyo jamaa atakatoka mbio na mtampata. Na huyo jamaa ni mtu mbaya sana. He's a killer. Mimi nakuombea tu. That man is a killer, this your friend. That guy doesn't know you. That guy can do anything to finish you. Senior Dave, don't dare. The DCI, don't dare leaving that guy hanging. You must make sure huyu jamaa, manake the moment utaacha huyu jamaa atarudia Senior Dave, sio wewe, atarudia Senior Dave. Ule DCI pia hataki, ule OCS pia hataki Senior Dave. Sasa Senior Dave ni kama maisha yake iko hatarini kwa saa hii. Maisha yake iko hatarini. Wacha nikwambie ukweli. Me sometimes it's good to speak the reality. Maisha Dave iko hatarini. Unanielewa? Maisha Dave iko wapi? Hatarini. Kwa sababu huyu jamaa ni mtu, ni ganjili, ganjili, ganjili. Gaidi kubwa sana. Ni gaidi. That guy ni gaidi, my friend. That guy ni gaidi. You'll find yourself in a dangerous place. Unasikia amesema hapo sasa mtadu na msajua nimepata, umeshika, hamtampata, hamtampata. Unajua venye anaongea, hamtampata. Si amesajua mmenishika, hamtanipata. That guy is very courageous talking like that because amejua wale wamemuguide ni guy ile mtu kai, watu kai la gani. So this guy is either torture huyu jamaa, torture yeye. Huyu jamaa hatafai kutembea vizuri sana, tembea akiwa na nguvu hivyo. Huyu makende mungefinya, mungefinya hadi finye pumbafu, pumbafu, pumbafu.